Mtoro TV.
Mtume sallama alikuwa akienda kwenye zile sehemu, alikuwa akiashiria hadha masra'u fulani, hadha masra'u fulani, hadha masra'u fulani. Alikuwa anaashiria hapa atakufa fulani, hapa atakufa fulani, hapa atakufa fulani. Kabla ya tukio la vita alikuwa yeye kama yeye anaashiria, fama taadda ahadun minhum mawdhi'a isharatihi, hapa atakufa Abu Jahl, hapa atakufa Rabia, hapa atakufa fulani, hapa atakufa Shaiba, hapa atakufa nani. Kila sehemu aliyoonyeshea Mtume, yule mtu alikufa pale pale, hajavuka ile sehemu. Haiwezekani sasa ikawa mimi na wewe sawa, mimi na Mtume sawa. Darasa jingine kwamba Mtume kuna baadhi ya vitu anaoneshwa na Mwenyezi Mungu vya ghaibu, sio yeye anayemiliki ghaibu, ni Allah, lakini kuna baadhi ya vitu Mwenyezi Mungu anamuonesha mtume wake. Inna Allah azza wa jalla atlaa ala rasulihi wapi? Fi lailati al-Isra'i wal Miraj jamia ma fi al-lawh al-mahfuz wazadahu uluman akhara kal asrari al-mutaalliqati bidhatihi wa sifatihi. Mwenyezi Mungu alimpa mtume yote yaliyokuwa katika lawh al-mahfuz alipoenda Isra na Miraj, tena akamzidishia ilmu nyingine ambazo hazipo kule. Ilmu gani? Sikamuona Mungu. Sasa kuna ilmu kubwa kama kumuona Mungu. Ibn Hajar ndio anasema hivi. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kwamba vya asrari vilipatikana katika Ghazwat Badri ambavyo kwamba hatuvijui sisi, la yaalamuhu illa Allah. Lakini darsa kama darsa za kawaida yamepatikana hayo ya kiubinadamu, hurma, kuoneana hurma, kuwa mnyenyekevu, kudhalilika kwenye dua. Vile vile katika yaliyopatikana vile vile hurma ya maswahaba, kuwa na ikhlasi. Sayyidina Ali bin Abi Talib karramallahu wajhahu wa radiyallahu ta'ala anhu, mmoja katika tukio lake alikuwa katika mubaraza anazipiga. Sayyid Muhammad Alawi al-Malik anasema katika kitabu chake Tarikh wal Ahwal, alipokuwa anazipiga na yule mtu akazipiga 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 akazipiga, alimuendesha, yani lile pilika, yale mapigano, mubaraza ulikuwa wa hali ya juu. Mwisho wa siku akapata nafasi akamweka chini. Mmalize, mmalize, wacha yule wa kwanza aliyezipiga naye, mmalize, mmalize. Yule bwana akachukua mate akamtemea Sayyidina Ali to, akamtemea usoni. Sayyidina Ali akaacha panga lake lenye ncha mbili, huyo akaondoka zake. Alikuwa na uwezo wa kummaliza pale pale. Wakamuuliza, kwa nini umemwacha na wakati uwezo wa kummaliza unao? Nilikuwa naogopa nisije nikamfyeka ule upanga wakati ule, sasa ningekuwa nimemfyeka kwa matamanio yangu, sio kiikhlas.
Takbir!
Ningemfyeka ningemuua, lakini ningekuwa nimemuua kwa hasira na hasira naye, sio ikhlasi, sio ile hawa matamanio. Jahidu ahwaakum kama tujahiduna adaakum adaika nafsuka allati baina jambaika, pigeni vita matamanio yenu. Ndio hayo yanayokuamrisha vibaya, yanaondoa ikhlasi, yanakuamrisha vibaya matamanio. Kafanya jambo fulani, katenda jambo fulani, ndio matamanio haya. Matamanio mabaya. Kuna matamanio mazuri na mabaya.
La ilaha
Kila matamanio yanayokuamrisha mabaya, kuangalia simu yako, kuchati kwenye uchafu, kufanya hivi, kucheki na watu, kuangalia mapaja, kuangalia vifua kwenye simu, yote matamanio mabaya.
La ilaha illallah.
Lakini kwenye mambo ya kheri, nafsi yako inakuamrisha kwenda huko, matamanio mazuri, mayalalu nafsi ila shay, ndio matamanio. Sasa yakiwa ya kheri ya kheri, mabaya mabaya. Sayyidina Ali akasema siwezi kumuua huyo kwa sababu ningemuua kwa matamanio yangu, ningemuua na hasira, kwa nini kanitemea mate? Nisingemuua kwa ikhlasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki zaidi, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie nuru ya hii siku ya Ghazwat Badri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vile vile. Upo? Naambia wakati kumbe bado upo hapo.
Upo naweza kuendelea mpaka 9 kasorobo tukatoa masala.
Sawa. Katika vita ya Badri nimeambiwa wakati upo. Katika miongoni mwa mambo ambayo kwamba yaliyokuwa yametokea, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kabla ya tukio la vita ya Badri, kwanza tujulikane Ghazwat Badri ijulikane ilikuwa ni mwaka wa pili, mwaka wa pili Katika Hijiria. Na ilikuwa Mtume ametoka Makka kuja Madina kwa baadhi ya khilafu, lakini inasemekana baadhi ya vitabu imekuja ilikuwa tarehe 12. Tarehe 12, 13, 14, 15, 16, 17 ndio vita yenyewe. Maandalizi hapa ukiangalia hapa hakuna. 12, 13, 14, 15, 16, 17, siku tano tu. Maandalizi hata kama yapo sio ya kihivyo, isipokuwa hapa kuna ile amri, wa atiu Allah wa atiu rasula wahdharu fa in tawallaytum fa innama ala rasulina albalaghul mubin. Kuna amri. Amri maana yake kwamba jambo likishakuja na limewafiki, hata kama halipo katika akili yako au hata kama ulikuwa hujalipangia. Maswahaba ndio walikuwa hivyo, walikuwa wanaangalia wao ni amri ya Mtume. Mtume kasema nini basi, Mtume ndio kasema Mungu hivyo, kwenye yale maamrisho, kwenye yale makatazo basi. Na amri ndio kitu muhimu. Halafu kwenye amri sio muhimu sana kuliko kwenye makatazo. Na ndio maana hata kwenye hadithi imekuja maana haitukum anhu fajitanibuhu, khalafu wa idha amartukum bi shay'in fa'tu minhu mastata'tum. Hadithi kwenye Sahihi al-Bukhari. Viwili tofauti, lakini vyote ni ibada. Amri ifuatwe sana tu sana. Amri wa atiu Allah wa atiu Rasul, tuini amri ya Mungu na amri ya Mtume. Alafu wahdharu, tahadharini kuacha amri ya Mungu au ya Mtume. Wahdharu, tahadharini kuwa na ria, zote ni fasihi. Wahdharu, tahadharini kuacha amri, kakuamrisheni Mtume kitu alafu mkakiacha. Au tahadharini mukawa na ria, mkalichukua hilo jambo kwa ria. Sasa kwenye amri na nahai, amri inafuatwa, nahai inafuatwa, lakini nahai ndiyo ina umuhimu zaidi. Hivi hata kama mcha Mungu, huwezi ukasema mtu mcha Mungu kwa sababu anaswali. Mtu mcha Mungu kwa sababu, au mtu anamwogopa Mungu kwa sababu anaswali. Sio kweli. Yupo safu ya mbele kabisa anaswali, mcha Mungu. Hapana, sio mcha Mungu. Au anafunga sana? Hapana, sio mcha Mungu. Au anasaidia sana mafukara masikini? Hapana, sio mcha Mungu. Lakini anafuata amri ya Mungu na amri ya Mtume, anaswali, anafunga, anasoma Qur'ani. Kumwogopa kwake Mungu utajua kama huyu anamwogopa Mungu. Angalia upande wa pili, geuza. Kwa sababu gani? Idha amartukum bi shay'in fatu minhu mastata'tum, nikikuamrisheni kitu, iko kitu kifanyeni mnavyoweza. Mtume kasema mnavyoweza. Nikikukatazeni jambo fajitanibu, moja kwa moja, sio mnavyoweza. Hilo nililokatazeni moja kwa moja liacheni, moja kwa moja hilo jambo liacheni. Tofauti na kwenye amri mnavyoweza, kuonesha kwamba kwenye makatazo mtu ndo anakuwa mcha Mungu. Yale aliyokukataza Mwenyezi Mungu, ucha Mungu ndo unapatikana hapo, sio kwenye maamrisho.
طيب.
Hapana, kwenye yale aliyokataza Mwenyezi Mungu, hapo ndo tunaangalia ucha Mungu wako. Mungu amekukataza kubeti, ukaacha kubeti, ucha Mungu tutauangalia huko. Mungu amekukataza, waliyadhu billah, ametukataza zinaa, tukaacha zinaa. Amekataza kusengenya, kugombanisha, kufitinisha, kula rushwa, kudhulumu, vyote amevikataza Mungu. Huko ndo tunaangalia upande huu. Huku tukiangalia tutajua uone muogopa Mungu, sio kule, hapana. Pamoja na kwenye maamrisho, kwani watu wangapi wanaswali na wapo kwenye safu ya mbele? Si ndio hao hao mwingine wachawi?
La ilaha illallah.
Mtu anaswali na yupo safu ya mbele, huyo huyo mchawi. Sasa utasema huyu mcha Mungu? Hapana. Mtu anaswali yupo safu ya mbele, huyo huyo mzinzi, wala yadhu billah. Mtu anaswali yupo safu ya mbele, huyo huyo ndo anagombanisha watu, anachukua wake za watu, huyo huyo. Ucha Mungu au amri inachukuliwa kama amri ikasema Mungu na Mtume, lakini upande wa pili kwenye makatazo ndiyo bora zaidi, yani kutiliwe nguvu.
Yaani mtu ajikite kwenye makatazo, na ndio hata ile hofu tunasema fulani anamwogopa Mungu kwenye huu upande wa kujikataza na mabaya, na ndio ibada kubwa.
Hii ni Mtoro TV.